Baada ya hayo mambo ambayo tumesema yanabatilisha swala, sasa tunaingia kwenye mambo mengine ambayo haya yanachukiza kwenye swala. Akasema wayukrahu, na inachukiza, wayukrahu, na inachukiza, al-iltifatu fi salah, kugeuka ndani ya sala. Wewe uko ndani ya sala ukageuka. Na hii iltifatu inazungumzwa hapa ni kugeuka kwa kichwa, yaani umegeuza kichwa ukatazama hivi au ukatazama hivi pembeni, na ukapeleka upande ule kule kule. Hii ndio inakusudiwa hapa, na sio kugeuka mwili mzima au kageuka mpaka na sehemu ya kifua ikawa imegeuka. Kwa hivyo kugeuka kunakokusudiwa hapa ni iltifatu aliyasir, kugeuka kidogo ambako kunafanywa mara nyingi na kichwa tu. Inachukiza kufanya hivyo ndani ya swala. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam suila anil iltifati fi salah, kwa sababu nabii sallallahu alayhi wasallam aliulizwa kuhusu kugeuka ndani ya sala. Faqala, akasema huwa ikhtilasun, huo ni udokozi. Huwa ikhtilasun, ni udokozi. Yakhtalisuhu shaitanu fi salati al-abdi, anaudokoa shaitani kwenye swala ya mja. Maana shaitani anakuja anadokoa kwenye swala yako ili kukupunguzia thawabu na malipo ya ile swala ambayo unayoswali. Anafanyaje? Anadokoa kwenye swala yako, kwa sababu unapogeuka, unapofanya jambo hili lenye kuchukiza kwenye swala, linapelekea swala yako inakuwa tayari kuna kitu kimeingia hapo ambacho si cha sawa, na Mtume akasema ni udokozi. Sasa sheitani anafanya hivyo ili kutia dosari kwenye swala yako na kupunguza zile thawabu za swala yako. Lakini kugeuka kunabatilisha swala inapo mtu atakuwa amegeuka na ameacha kibla waziwazi, amekiacha kibla kabisa kwa kugeuka kwake. Mfano kibla ni hivi ni huku, alafu yeye akawa amegeuka upande huu, atakuwa amekiacha kibla, hata kama miguu yake itakuwa imeelekea kibla, lakini ikiwa amegeuka mpaka upande wake amegeuka hivi, hapo atakuwa swala yake imebatilika. Lakini ikiwa uso wake uko kibla, unaelekea kibla, na kifua chake kinaelekea kibla, ikawa kugeuka kwake ni kugeuka kidogo tu, huko ndiko ambako kuna chukiza kwenye swala. Kwa hivyo Mtume alisema ni udokozi, kwa shetani anafanyaje? Anadokoa kwenye swala ya mja ili kumpunguzia yale ambayo yanapatikana kwenye swala kamili ambayo haikuwepo na haikuwa na hivi vidokozi vya sheitani. Naam, na hii imeambiwa kwamba inachukiza kwenye swala na wala haibatilishi swala ikiwa mtu amegeuka kwa makusudi, kwa makusudi, ama ikiwa ni kwa bahati mbaya au kuna sababu imepelekea kugeuka, haitobatilisha swala yake. Naam, haitochukiza ikiwa atakuwa amegeuka amegeuza uso wake kutizama kitu pembeni, ikiwa kuna sababu ya kufanya hivyo, swala yake yani jambo hilo litakuwa halitachukiza, kwa sababu ilitokea wakati wa masahaba, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaumwa na akawa muda mrefu Alikuwa anawatizama masahaba anaposwali kupitia dirishani. Wengine waligeuka wakamtizama Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini ugeukaji huu ule ugeukaji ambao sio makruhu wala si ule ambao unaobatilisha sala. Kadhalika Abubakar siku moja ametangulia anaswali, mara Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja katika maradhi yake, akaja masahaba wakawa wanapiga mpiga yani ishara kumwashiria Abubakar. Abubakar akageuka akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, basi akasogea akampisha Mtume, akaingia akaswalisha. Kwa hivyo kugeuka kwa namna hii kunakuwa hakuna tatizo, lakini iwe kuna sababu iliyopelekea kufanya hivyo, ama kugeuka geuka tu inakuwa ni makruhu, na kama utageuka sana ukaacha kibla, basi hadithi ni sala inakuwa imebatilika. Wayukrahu al-abathu, wayukrahu al-abathu. Kuna hadithi moja pia iko hapa katika masala ya kugeuka, masala ya kugeuka na kuchukiza kwake, kwamba yachukiza mtu kugeuka kwenye swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hadithi ambayo katika Sahih Muslim, anasema inna ahadakum idha salla, mmoja wenu anaposwali, yuko sasa anaswali, fa inna Allaha yansibu wajhahu ilayhi, Allah jalla wa ala huelekeza uso wake kwake. Kwa maana Allah anaweka uso, anaelekeza uso wake kwa mtu huyo ambaye anaswali, fala yaltafit, kwa hivyo asigeuke mtu huyo, fa innahu idha iltafata a'rada anhu, kwa sababu atakapogeuka basi Allah jalla waala humwacha. Na hadithi hii ni katika hadithi za hadithi za sifati, hadithi ambazo zinataja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa imetajwa sifa ya uso na kwamba Allah jalla waala huweka uso wake au huelekea uso wake kwa mja wake wakati anaswali. Hii hadithi za namna hii huwa zinasomwa na kupitishwa hivi hivi kama zilivyokuja bila ya kuleta tawil wala kusema kuzipa tafsiri tofauti na ilivyoelezwa hapo na hadithi za sifati. Almuhimu maana yake ni kwamba wewe unaposimama unakuwa umesimama mbele ya Allah jalla waala, basi usio unageuka geuka tena, kwa sababu kugeuka geuka kunapelekea uwe sasa unacheza kwenye sala yako. Wa yukrahu al-abath, yachukiza al-abathu. Al-abathu uliotajwa hapa ni al-abathu al-yasir. Abath ni michezo chezo ambayo haina maana, michezo michezo ambayo haina maana, kama tulivyotaja kule alharakatu alkathira tabtulu salah. Sasa kuna abath ambapo abath inakuwa alabathu alyasir fala yubtiluha walakinahu yukrah, haibatilishi swala lakini inachukiza, kama vile mtu anaswali huku anachezesha chezesha vidole vyake au anachezesha mara ameshika kilemba, au mtu mwingine anaswali huku ameweka mikono yake kwenye, ameshika kiuno, vitu kama hivi, na hii inakuja mbele, au vyote vya abath, au ile kucheza chezea ndevu, ameacha amekaa tena kidogo, mara tena anapeleka tena, mara tena. Hii inaitwa al-abathu, hii inachukiza. Wa wad'u al-yadi ala al-khasira, na kuweka mkono juu ya kiuno, kuweka mkono juu ya kiuno, yani wakati unaswali ikawa mtu anaswali huku ameweka mikono yake kiunoni namna hii, yani ukawa unaswali hivi, hii inachukiza kuswali namna hii, na Mtume anasema hivyo ni vitendo vya watu wenye kibri, ndio wanaoweka mikono yao kiunoni namna hii. Na hata katika urfu wetu vile vile Mtu akikusimamia alafu akaweka mikono hapa, basi maana yake ni kwamba anaashiria kitu fulani, dharau fulani, au kuonesha kwamba kuna jambo fulani. Kwa hiyo ni vitendo vya watu wenye kiburi. Kwa hivyo wadhul yadi ala alkhasira, kuweka mikono kwenye kiuno wakati wa kuswali inachukiza. Watashbiku asabihi, na kupachika vidole. Tashbik al-asabi ni kupachika vidole namna hii wakati uko kwenye sala, kwa sababu wewe unatakiwa ukiwa kwenye sala uwe mikono yako iko kifuani namna hii kama ulivyofundishwa, lakini wewe unaacha, unaanza kufanya tashbik wakati uko kwenye swala. Wa farqa'atuha, na kuvigosha, sijui ni Kiswahili au ni lugha za watu. Kugosha ni kule kuvilizaliza vidole namna hii, unalia na unavilizaliza vidole. Wewe uko kwenye swala huku unashughulika kulizaliza vidole vyako namna hii. Hii katika mambo ambayo hayatakiwi kwenye swala, yanachukiza ndani ya swala na yanaipelekea swala yako kupungua daraja, bali haibatiliki. Naam. Wa an yajlisa fiha muqiyan ka iqa'i al-kalb, na kukaa kwenye sala hali ya kuwa amekaa iqaa. Hii neno iqa'u sijui tafsiri yake ya Kiswahili, sijui Kiswahili inaitwaje, ha? Lakini ni mkao ambao unakatazwa kwenye swala. Labda tuoneshe kwa mfano hapa, akasema kama vile iqa'u ya mbwa. Na iqaa ziko namna mbili. Kuna iqa'u moja hiyo, mkao mmoja ambao katika hii mikao inayoitwa iqaa mmoja unaruhusiwa, yani mtu anaweza akakaa na isiwe ni vibaya, na kuna mwingine ambao huo ndio ambao uliokatazwa. Sasa anataka mmoja aje hapa ili tuoneshe hii iqaa. Hapo unajua iqaa? Ha? Hebu kaa nione. Ha? Yalla ijlis. Nyanyua miguu hii. Hii ni aina ya iqaa ambayo hii inaruhusiwa, unaweza ukakaa namna hii, lakini yenyewe pia saa ingine inaleta matatizo. Ukikaa muda mrefu, mara unaanza kutetemeka hivi, miguu inaanza kukataa, ni shida hii. Unaweza ukakaa aina mbaya, lakini kuna iqaa nyingine ya mbwa ambayo hiyo ni mbaya, unaona, ambayo miguu inakuwa hivi na miguu inakuwa hivi, inakuwa chini, alafu saa nyingine mara nyingine mikono inaweza ikawa iko chini au inaweza ikawa mikono iko chini namna hii. Hii iqaa hii ndio ambayo imekatazwa. Iqaa hii ndio tunasema ambayo yachukiza. Unaweza kukaa, ukikaa hivyo umekaa, lakini inachukiza kwenye nini? Inachukiza kwenye swala kukaa mkao kama huo. Ndio inaitwa iqaa al-kalb, kama iqaa ya mbwa. Haya mambo tuliyoyataja hapa ni mambo ambayo haya mwisho haya yanachukiza kuyafanya kwenye sala na hayabatilishi sala. Lakini sasa mtu asiseme kwamba si swala haibatiliki bwana, ngoja tu nifanye. Usifanye eti kwa sababu hayabatilishi swala, bali hakikisha kwamba swala yako unajitahidi kuiswali kikamilifu bila kuingiza mambo ambayo yanachukiza wala mambo ambayo yanatia kasoro swala yako. Wa ayastaqbila ma yulhihi, mtu anaswali pia yachukiza kuelekea kitu ambacho kinampumbaza. Ma yulhihi, kitu ambacho kinampumbaza, yani kinampumbaza maana yake ni kwamba kinampeleka anatoka kwenye swala kidogo, anaanza kufikiria Au kupeleka kwenye kile kitu ambacho kiko mbele yake. Inapigwa mfano wa hiyo yani kitu ambacho kinamshughulisha, kinashughulisha akili yake, ikawa umeswali kuelekea kitu ambacho kinashughulisha akili yako wakati unaswali, wakati unatakiwa ushughulike na qiraa ya Qur'ani, unatakiwa ushughulike na adhkari za ndani ya sala. Sasa ukawa unashughulika na jambo lingine kama vile marembo rembo mathalan, umewekwa marembo rembo ambayo yanapelekea wewe wakati wa kuswali au unakudolea macho, unaanza na pale mchoro ule umekaa hivi, pale pako hivi, naam, umekaa kadha, ikawa namna hiyo unajishughulisha na hiyo. Hili pia ni jambo ambalo halipendezi kwenye nini, kwenye swala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali, wakati huo mama Aisha radhiallahu anha amening'iniza, ameweka pazia ambayo ina michoro michoro, ameweka pazia ambalo lina michoro michoro. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amiti anni qiramak, hebu niondolee pazia lako hili. Fa inna tamathilahu, hizi michoro michoro yake na hizi picha zake, alhatni, zimenishughulisha kwenye sala, zimenipelekea mimi niziangalie nianze kidogo, yani zimeniletea shughuli kwenye sala. Alhatni anifa an salati, zimenishughulisha hapo wakati nilipokuwa na swali. Naam, wakadhalika aliswali siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amevaa joho ni kama kanzu, lahu a'lamu, kanzu lina michoro michoro na alama alama, unaweza kusema kama batiki vile, kanzu lina michoro michoro. Falamma salla khala'aha, aliposwali akamaliza akalivua, waqala idhhabu bi khamisati hadhihi li Abi Jahm, hili nguo langu khamisa ni kanzu nzito nzito yenye mistari mistari. Anasema peleka hii kanzu kwa Abu Jahm ambaye ni Amir ibn Hudhaifa ibn Ghanim al-Qurashi, chukua hii peleka kwa Abu Jahm, wa atuni biambijaniyatihi, alafu muniletee lile koti lake lingine refu refu, ambao ni kisaun ghalidhun, ni vazi zito, la alamun lahu, halina alama alama wala halina michoro michoro wala marembo marembo. Kwa hivyo nileteeni lile ambalo halina michoro michoro, lile la Abu Jahm, ili lenye michoro michoro mpeni yeye. Fa innaha alhatni anifan an salati, hili limenishughulisha mimi na swala yangu. Na riwaya nyingine inasema kwamba huyu Abu Jahm ndo alimzawadia Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo lile lenye mistari mistari ambalo ni zuri zuri, yani aliona kwamba ile ni zuri litamfaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini aliposwali ikawa pengine alitizama kidogo kwenye ile michoro kidogo, ikawa imemletea shida kidogo. Alipomaliza kuswali akasema, hii jambo ibadilisheni, mwambieni anipe ile nyingine ambalo halina mistari mistari. Hii ni kuonesha kwamba yachukiza kuswali ukiwa unaelekea kitu ambacho kinakushughulisha na nini, kinakushughulisha na swala yako. Naam. Hapa mshereheshaji wetu anasema fa amma idha kana amamaka shay'un fiha khututun au kitabatin au tamathil, kama mbele yako una swali kuna kitu kina michoro michoro au kina mapicha picha, fa innaka tuziluha, unatakiwa uondoe hivyo vitu ili visikushawishi na kukushughulisha kwenye swala. Usiswali hali ya kwamba unaelekea vitu hivyo ambavyo vinakushawishi. Ama idha kana mu'tada, kama ikiwa ni vitu vya kawaida, naona kama vile siku hizi matandiko yanayotandikwa msikitini yametiwa manakshi nakshi, ikawa watu washazoea na wala mtu haimshughulishi, wala yushghilu biha wala yanshaghilu biha, wala mtu hashughuliki nayo. Fala'allahu yutasamahu fiha, huenda ikawa hii yanakuwa Yanaachwa na kwamba yanaruhusiwa. Naam. Akapiga mfano akasema, kal kitabati allati fil masjid an-nabawi wa nahwi, kama ile maandishi ambayo yako katika Masjid an-Nabawi. Anasema fala hilata fi izalati, hakuna namna ya kuyaondoa hivi sasa. Wa kathiru minan nasi yanshaghilu bil qira'ati fiha athna as-salah, lakini anasema watu wengi wao wanashughulika kuyasoma hadi ya kuwa kwenye swala. Kwa katika Masjid an-Nabawi pembeni msikiti maandiko wameandika, naam, maandishi mengi ni kwa kule. Watu wengi wanaswali wanakuwa wanatazama kuangalia. Kama kuna uwezekano wa kuondoa maandishi kama haya, basi inatakiwa yaondolewe na kwenye misikiti tusiyaweke, kwa sababu ya kuwashughulisha watu na hayo mambo ambayo yanapelekea kuwapunguzia thawabu za swala zao. Naam. Yalla. Naam. Sema kwamba au wa an yastakbila ma yulhihi, na kuelekea kitu ambacho kinamshawishi au kinamshughulisha wakati akiwa na swali, yachukiza. Haiharibu swala, lakini inachukiza, kwa sababu inaondoa khushu kwenye swala au inapelekea mtu kuanza kutafakari kile kitu anachokiona mbele yake badala ya kutafakari swala yake ambayo anasali. Au yadkhuluhu au yadkhulu fiha, au anaingia kwenye swala wa qalbuhu mushtaghilun, na moyo wake umeshughulika. Anaingia kwenye swala na moyo wake umeshughulika. Pia hapo ikiwa moyo wake umeshughulika, kama vile bimudafaati al-akhbathaini, kuzuia vichafu viwili. Vichafu viwili inakusudiwa haja kubwa na haja ndogo, kwamba akili yake inashughulika kuzuia haja kubwa inataka kutoka, na wakati huo huo swala inakemewa na ana udhu. Sasa anasema ngoja niingie niibanebane hii mpaka niwahi jamaa, ili baada ya swala niende nikajisaidie. Hapana. Au anaingia huku ana mkojo umembana, mkojo ambao umembana, akaingia kwenye swala ikawa anaswali, lakini huku akili yake iko kwenye kubana mkojo usitoke. Hii moyo wake unashughulishwa na jambo hilo. Kwa hivyo haitakiwi uingie kwenye swala ukiwa katika hali hiyo, kwa sababu unakuwa unashughulishwa. Au bihadrati taami, au mbele ya chakula. Chakula kimeletwa na wewe ukawa ndio kimewekwa chakula mbele pale, mara swala imekimiwa. Sasa yachukizwa kuingia kwenye swala ukiwa katika hali hiyo, na hasa ikiwa chakula hicho chakula ambacho unakitamani au ni chakula ambacho unahofia kitaisha kama wewe utakwenda kuswali. Kuna watu hapa ambao wao hawaendi kuswali kwa sababu za kisheria, unaweza kakimaliza, au ukaenda kuswali huku unafikiria sasa wale si watanisubiria au watakula afu au watanibakishia kidogo, ungekuwepo tungekula sawa sawa. Basi ikawa akili yako inashughulika na chakula kile kule, badala ya kushughulishwa na nini, na kushughulishwa na sala. Unatakiwa ikiwa unazuia akhbathaini, usizuie, yani kama una haja kubwa nenda katoe hiyo haja kubwa au haja ndogo katoe, alafu uje utawadhe. Hata kama swala ya jamaa itakuwa imekupita, wewe utakuwa una sababu ya kupitwa na swala ya nini, na swala ya jamaa, kwa sababu ulikuwa unashughulika na jambo ambalo la kuitengeneza swala yako.
Kadhalika kwenye chakula tumesema, na hasa ikiwa mtu labda ana njaa, njaa inamuuma, chakula kimekuja pale. Amepiga mfano kama vile mtu ambaye ana saumu, ana njaa ni kali, afu chakula kimefika, adhana imesomwa, ikama imekuja, inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo kula, alafu kisha kutoka hapo ndio uende ukasali. Lakini isiwe ni tamaa tamaa tu ambazo hazina maana, pengine umeshiba au yani hauna njaa, lakini sasa inapelekea kwamba una tamaa tamaa. Hayo na isiwe namna hiyo, yani uweze kudhibiti moyo wako, usiende kuswali unafikiria kile chakula. Lakini kama utaenda kuswali ukaona kwamba utakuwa unakifikiria, basi bora ule alafu uende kuswali bila ya kuwa unafikiria kile chakula, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la salata bihadrati ta'ami, hakuna swala mbele ya chakula, yani baada ya kuhudhuria chakula. Kwa maana usiswali wakati chakula kimeletwa. Kama chakula kimeletwa, basi kula alafu ndio uende kuswali, kwa sababu chakula kimetengwa pale, au unakitamani, unaweza ukaenda ukaswali alafu ukawa unakifikiria fikiria kile, ikakupelekea kutia swala yako madoa madoa na kasoro. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, wala yule ambaye vinamsukuma vichafu viwili, kwamba vichafu viwili vinamsukuma atoke aende akakidhi haja yake. Yuko kwenye swala lakini mkojo unataka umtoe nje, atoke aende akajisaidie, anasukumwa na mkojo umtoe aende akakojoe. Huyu naye swala yake inakuwa ina mapungufu swala yake. Hii kwamba hana swala mtu wa namna hiyo ni kwamba yani hana swala iliyotimilifu, hana swala iliyotimilifu, na si kwamba swala yake inabatilika. Swala itakuwa ipo, lakini itakuwa ndio ina hizo kasoro kasoro. Naha an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama an yaftarisha ar-rajulu dhira'aihi fi sujud. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza mtu kutandaza miguu yake, mikono yake. Arrajulu dhira'aihi, mtu kulaza dhiraa zake. Dhiraa ni mkono kutokea hapa mpaka hapa inaitwa dhiraa. Kwa hiyo imekatazwa kuswali kuilaza chini namna hii wakati wa kusujudu, kwamba ukaweka kutokea hapa hapa mpaka hapa ikawa yote imelala chini, afu ikawa kilichoinuka ni kutokea hapa tu mpaka hapa ndo pameinuka, bali inatakiwa mikono vinavyokaa chini viganja viwili, na ili kipande hiki pamoja na hili yote vinanyanyuka, inakuwa vinanyanyuka na havigusi chini. Kwa hivyo Mtume amekataza mtu kutandaza au kulaza dhiraihi, mikono yake wakati wa kusujudu. Wakati wa kusujudu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza yaftarisha rajulu dhiraihi fi sujud. Imekuja katika baadhi ya riwaya kwamba naha yani imekuja riwaya nyingine inasema imbisatul kalb au iftirashul kalb, badala pale kwenye naha an yaftarisha arrajulu dhiraihi fi sujud imbisatul kalbi au iftirashul kalbi, au ule utangaza unyoshaji na ulazaji wa nini, ulazaji wa mbwa. Imekuja anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sajada ahadukum fala yabsutu dhira'aihi bisata alkalb, akisujudu mmoja wenu asiilaze mikono yake kama anavyolaza mbwa. Naam, japo riwaya hiyo ina wameisema kidogo, lakini inatiwa nguvu na riwaya hadithi nyingine ya Jabir radhiallahu anhu ambayo inasema idha sajada ahadukum falyatadil, akisujudu mmoja wenu basi asujudu alingane sawa sawa kwenye kusujudu kwake, Wala yaftarishu dhira'aihi iftirasha alkalbi. Hii ni riwaya ya Tirmidhi ambayo ameitoa katika mlango wa sala na amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika Sahihi At-Tirmidhi, kwamba asinyoshe mikono yake kama vile anavyonyosha mbwa nini mikono yake. Almuhimu, imeelezwa kwamba haya mambo yanachukiza kwenye swala, usilaze mikono chini, bali mikono yako iwe imeinuka juu. Na hata kama unaswali